Matatizo ni ya kwako wewe, sio ya kwangu mimi, na usinitafutie sababu.
Na maana yale matendo ambayo unayafanya wewe unataka kunihisi na mimi nafanya. Hebu ichunge hiyo kauli na ichunge hiyo tabia. Wewe kutembea na mdogo wangu Misigaro
Paka wangu, paka wangu.
Unasemaje? Mimi natembea na Misigaro?
wakati unajua yule ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Lengo nini? Sio kama kukaribisha vita.
Kwa hiyo umeyatafuta na kuyatafuta, umeyapika na kuyapakua kwa amua kuniambia mimi natembea na mdogo wako, si ndio? Sema usitafute sababu nyingine, wewe unatembea na Lea. Na kweli nimeamini mume wangu. Huyo Lea mganga wake fundi. Umwambie tu azidi kuongeza hayo madawa anayoyafanya. Wewe kuniambia mimi natembea na Misigaro, mdogo wako wewe. Kwa hiyo nitembee na wewe, nitembee na mdogo wako. Umenikosea sana mume wangu. Na kama unanitafutia sababu kwa sababu ya kutetea penzi lako na Lea, endelea kulitetea. Lakini usinitafutie sababu kama hii. Eti mimi natembea na Misigaro, natembea na mdogo wako. Umenikosea sana mume wangu. Tena umenikosea sana.
Bado unageuza kesi eh? Ushamtaja Lea tena. Kwa nini simtaje Misigaro? Nisikilize, hii ni vita kati ya mimi, wewe na mdogo wangu Misigaro. Mimi nitahakikisha mmoja anapoteza maisha.
Unajidanganya mume wangu. Sitopoteza maisha mimi, wala hatapoteza maisha huyo shemeji yangu, wala wewe. Atapoteza maisha huyo Lea. Maana naona tangu Lea ingia katika penzi letu, katika ndoa yetu inakuwa shida. Lea ndio nani? Lea ndio nani? Nitamuonesha huyo Lea, haki ya Mungu na hapa. Subiri tuone.
Shoga yangu huyo, bora nilivyokukuta, maana ngopo nakuja kuna waza nitamkuta huyu. Shoga yangu, na matatizo tena mazito, nimekuja hapa kwako angalau nipe hata ushauri. Hadi nasahau kusalimia. Za saa hizi kwanza. Sharifa, mbona huitikii?
Yaani katika watu niliokuwa nawathamini, wa kwanza ni wewe. Sio rafiki tu, ilikuwa zaidi ya ndugu yangu. Lakini kumbe ndio mtu mmoja mnafiki, ndio mbaya wangu, ndio muuaji wangu, ndio mchawi wangu ninayemtafuta. Ni wewe hapo. Nakuchukia sana Lea kwa mambo yako ya ajabu.
Mbona sikuelewi?
Na uwezo kanielewa. Kwa mambo yako unayofuata hapa, unaita unajidai namfuata Sharifa, kumbe unafuata mambo yako mengine. Uwezo kanielewa. Lea, wewe ni wa kutembea na mume wangu? Mangapi ninaongea mimi na wewe? Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda mkikutana huko unaenda kumpa Sharifa akasema hivi akasema hivi. Mnafiki mkubwa wewe, nakuchukia sana Lea.
Sharifa, Sharifa, kweli mimi wa kutembea na mume wako eh? Sharifa, tunaheshimiana sana, tumeishi hapa kama ndugu. Isitoshe mimi na mume wangu tayari.
Leo ndo unajua kwamba una mume. Wakati unatoka na mume wangu ulikuwa hujui?
Mwakatobe, unajua mimi nakuheshimu sana. Katika watu ambao nawathamini katika hiki kijiji ni wewe. Alafu nakujua vizuri kama wewe ni mtu wa design gani. Sasa naanzaje kutembea na mkeo? Kweli mimi ni malaya, nisijifiche. Lakini sasa naanzaje kutembea na mkeo aliyekuwa mimi nakujua ndugu yangu? Kuna watu wa kuwachezea lakini sio mkeo. Hebu angalia, nimekaa hapa na mawazo yangu. Jinsi gani nafikiria maisha yangu yataenda. Umeelewa? Yaani ni kama Mungu pia umekuja. Nataka nije huko kwako nije nikuelekeze shida zangu ndugu yangu. Lakini kwa sababu umekuja si vibaya, tukae chini tuyazungumze. Una uwezo wa kunisaidia kaka yangu, lakini sio kwa wale ambao wanafikiria kuhusu mimi.
Yaani we bwege, una bahati. Una bahati sana we bwege. Yaani hapa nimekuja siulizi, nimekuja kishari, sijaja kwa heri.
Hapa nimekuja nitaka nikugeuze nazi, wewe unakunwa tu muda wote. Wewe unajifanya kijogoo, kidume, unajua kutembea na wanawake za watu. Cheza na mimi usicheze na mke wangu. Una bahati kweli sijamkuta mke wangu hapa. Ningemkuta, ningekugeuza nazi tu, unakuwa unakunwa tu muda wote. Cheza na mimi usicheze na mke wangu bwege.
Mwakatobe, si unaona hata kuna kufuli hapa. Sasa namfungiaje mkeo ndani? Kwa akili tu ya kawaida. Yaani mimi niko nje nimfungie mtu ndani. Kweli jamani, ni maisha gani haya? Nilikuwa nawaza feeling zangu za maisha. Haya tunafanyaje katika hili ndugu yangu? Ni bora hata ulivyokuja.
Wakati unatembea na mume wangu ulikuwa hujui kama una mume? Eti nina mume wangu. Sharifa, nimekuja nimekukuta. Umenikuta mimi, umemfuata mume wangu. Umekuja kuangalia kwamba yupo au hayupo. Sasa nikwambie tu, mume wangu kwa muda huu hayupo. Mkakutane mnakokutanaga. Hapa saizi hayupo. Mnafiki mkubwa wewe. Mwanamke usiokuwa na haya. Umekosa wanaume wote mpaka unakuja kutoka na mume wangu. Umenona na faidi sana eh? Kwa hiyo umekiona ninachotambia mimi, si ndio? Furahi sasa, tamba sasa. Muuaji wewe, nakuchukia tena nakuchukia sana.
Hivi unasikia unaongea?
Lea, hicho ulichopima wewe kwa mume wangu kinatosha. Mimi sina muda wa kupima. Naomba uondoke. Na mguu wako unavyotoa hapa na kisogo chako, iwe mwanzo leo, mwisho leo kuja hapa kwangu. Ukimtaka wewe mwanaume, mtakutana huko mnakokutanaga. Nadhani una akili timamu na una masikio yanayosikia. Umenisikia na kunielewa. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Sharifa, hebu chunguza kwanza upate uhakika.
Unanielewa Lea? Unataka uone makucha yangu? Naomba uondoke kwangu. Naomba unyanyuka uondoke.
Sawa, ni kweli. Ila
Naomba uende. Unanielewa? Sura imekushuka kutembea na wanaume za watu. Lo, nenda. Sharifa, Sharifa. Ita mke mwenzangu basi julikane moja. Chevu.
Nani akusaidie? Mimi nikusaidie? Wewe ungekuwa na shida ungekuja kilingeni kwangu. Mimi nilikuwa nina shida, nimekuja kwako, nimekueleza shida zangu. Na wewe uje kilingeni kwangu ndo ueleze shida zako. Sawa?
Basi sawa, hakuna shida, ila huu mtaa ushaanza kunichosha Mwakatobe. Naomba tu nisaidie katika hili pia. Napitia mazonge mengi sana kakaangu.
Mwenye shida amfuate mganga. Sawa?
Haya.
Mimi naenda.
Haya.
Mimi naondoka. Au niayuke?
Babangu wewe nenda tu kawaida. Kawaida tu ndugu yangu.
Niayuke?
Hamna, wewe nenda tu.
Naondoka.
Kawaida.
Kefu, uambie na wenzio. Cheza na mimi usicheze na mke wangu. Namgeuza mtu nazi anakuwa anakunwa tu muda wote. Sipendi. Ovyo mnaita visura vyenu vya mapenzi hapa. Chefu.
Haya.
Zuka, nimewaleta hapa wanangu kuchangamsha hii nyumba yangu, lakini hizi tabia zinazoendelea humu ndani sijalizika nazo kabisa, yani haswa haswa mwenzio Shau.
Tabia zipi hizo ba mdogo?
Yaani hiki kijiji chote nasikia mkitajwa vibaya katika midomo ya watu. Sasa mimi kama mzazi siwezi nikavumilia hili swala, na haswa mwenzako Shau.
Ila ba mdogo, ukiniambia mimi utakuwa unanionea. Hakuna siku ambayo wewe umeondoka hapa mimi hukunikuta hapa nyumbani ama umerudi. Ila Shau na baba yake na mimi na baba yangu. Wote ulitutoa sisi kwa wazazi wetu. Tumia nafasi yako kama baba mdogo. Rudishe kwa mzazi wake kama anakusumbua sana.
Sawa, nimekuelewa, ila naomba kanitafutie Shau nije kuongea naye. Hakikisha afahamu chochote.
Haina shida.
Ah, Zuka.
Naam ndugu yangu.
Tena bora nimekutana na wewe ndugu yangu hapa. Maana huu mguu ulikuwa unaelekea kwenu hapa.
Hata mimi mwenyewe naweza nikasema bora nimekutana na wewe. Kwa sababu nilikuwa namtafuta Shau, hujamuona?
Ehe, tena huyo huyo Shau huyo. Kitendo alichokifanya leo huku nyumbani kwetu sio kizuri. Amekata miogo shamba zima. Yaani hapa ningemkamata Ni mtoto gani kwanza asiyosikia yule? Mtoto amekuwa mtukutu mtaa mzima hapa na tunamzungumzia yeye tu. Yeye amekuwa nani?
Hebu sikia. Sasa kama Shau tena katoka kuiba, ba mdogo mimi mwenyewe tuko kanitoa nyumbani nimtafute Shau, kuna kesi tena na yeye. Sasa tena na hilo jambo jingine, unazidi kunichanganya ndugu yangu.
Aha, kwa hiyo unaona swala dogo, si ndio?
Sikia, mimi hapa nitamtafuta Shau, afu nitaongea naye, nitamuuliza kila kitu. Endapo kama kweli ameiba, mimi nitakufuata wewe, tutaongea.
Sasa nitawezaje kuvumilia mimi kiwepesi wepesi kiasi kama hicho? Niache bwana mimi niende bwana.
Wewe tulia bana. Ndugu yangu.
Yaani mimi nawezaje kulivumilia hili swala kiwepesi wepesi kama hivyo unavyofikiria wewe?
Hamna, yaani nakuomba tu nisikilize mimi, naomba mimi nipo chini ya miguu yako, nakuomba.
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu, mimi naweza nikakusikiliza. Lakini endapo usipolisimamia hili swala, nitakachomfanya mdogo wako hutokaa ukaamini.
Basi sawa, nimekuelewa. Basi ngoja acha mimi nikamtafute Shau kwanza. Maana baba mdogo anamuhitaji, ana maongezi na yeye.
Sawa, hata mimi nilikuwa nakuja kwenu, lakini kwa sababu nimeshakutana na wewe hapa. Sawa, naweza nikaendelea na shughuli zangu tu nyumbani.
Shemeji yangu, nimekuja nikahisi kwamba mida hii sidhani kama utakuwa nyumbani. Lakini nimekukuta, nashukuru.
Shida.
Shida yangu kubwa sana ni kumdhibiti yule mwanaume. Najua ni mtu wako wa karibu, lakini wewe najua ndo unaweza kila kitu. Kwa sababu unachokiweza wewe na yeye anakiweza, lakini siwezi nikamwambia akakifanya. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni mdhibiti, yani awe kwenye mkono wangu, asifurukute kwa chochote. Maana amekuwa si kama mtu aina gani, mtu akufoka, mtu wa design gani, anatoka na nataka akitoka atoke kwa sababu maalum, lakini muda wote ashinde pale pale nyumbani. Lakini mimi nikitoka asiniulize naenda wapi. Nataka nimdhibiti kisawa sawa. Shemeji yangu, najua wewe ndio kila kitu. Nataka unifanyie hiyo kazi.
Wewe umetumwa. Umetumwa. Na aliyokutuma namjua. Wewe umetumwa wewe. Unanitafuta, si ndio? Eh? Unaacha kufanya kazi zako unakuja kunipeleleza. Unakuja kunipeleleza, si ndio? Unanitafuta. Unijui vizuri. Ah, toka.
Sasa shemeji yangu, paka na mimi wapi na wapi? Masuala yenu ya paka ni ya kwenu, mimi hayanihusu.
Toka kenge. Kwenda ng'ombe wa mayai. Peka komwe huko. Ndamba kijinga hapo. Chefu. Nalo kutuma namjua. Bwege. Toka. Domo kaa pochi. Kwenda. Ovyo. Kwenda. Ng'ombe wa mayai.
Mke wangu, mke wangu, mbona kama hauko sawa? Hutaki kunijibu eh? Ila haina shida. Nenda ndani kaniletee kiti kwanza nipumzike. Alafu tutaongea vizuri. Mpaka sasa hivi napata kuamini kama hauko sawa mke wangu. Ila nikwambie kitu, iko ulichoambiwa sio cha kweli.
Ili uamini, nenda ndani kajiandae, ili kuna sehemu twende, utapata uhakika.
Sawa.
Usikasirike.
Bibi kajabwela tumbo kamsokota katumbaku bwia. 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 Bibi kajabwela tumbo kamsokota katumbaku. We nani? Wewe. Eh? Nani unanitaita? Hmm. Nani? We wa wapi wewe? Tutambuane kwanza tujuane. Mimi mganga Mwakatobe, we nani?
Wananiita mganga Mkenya, mganga mwenye sipendi madhogodhanyo kwenye ora zangu. Kilichonileta hapa namhitaji paka tu.
Chefu. Wewe unaonekana mgeni kwenye kijiji hiki. Nimemfuata paka, domo kaa pochi. Hapa hakuna paka. Wewe umetumwa, unijui vizuri. Eh? Sasa nakwambiaje? Mimi paka sirudishi, paka naye na natamba naye. Na una lolote la kunifanya.
Sijaja hapa kutambulishana. Kilichonileta hapa namhitaji paka tu. Sijui unanielewa.
We, usinyoshe kidole. Ala ala kidole na macho, midole ka tangawizi, unajua eh? Unijui vizuri, uliza kijiji chote wananijua. Alafu uliza na kijiji cha majirani wananijua. Mi mwanga kwelikweli. Mi mchawi, wengine na wagu alafu na walonga. Ushai kulogwa eh? Unatafuta kulogwa eh? Eh? Unanitafuta eh? Jishikilie. Jishikilie kwenye kona utaanguka. Oh. Wewe wapi?
Tatizo lako wewe una mshene sana. Na nimekuambia sipendi mshene. Sijui unanipata.
Usinitishe wewe. Unijui. Kwanza wapi wewe? Ngoja nikakuzumu kwenye rada zangu nikakuangalie, nikakuchungulie, nikakuchabo. Nikakuangalie kwanza wa wapi? Eh, wewe wa wapi? Babu wa wapi wewe? Utajuta, utakufa vibaya. Utakufa vibaya mbwa wewe. Ovyo, namhitaji paka. Babu wa wapi wewe? Eh. Jamani. Mama! Yule mtu atakuwa mzito eh? Atakuwa wa moto. Mama, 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 mama. Sijawahi kutua kiasi hichi. Mimi nikituaga natuaga vizuri, nimekula mseleleko. Ah! Ngoja nikampime, nikamzumu, nikamchungulie, nikamchabo. Nampima kwanza nguvu zake nimwangalie. Mama, kajipanga wa moto. Ah, ngoja nikamzumu. Ka. Soko uchawi huo. Ah.
Nakusikiliza. Si umeniita?
Ni kweli kakaangu, kwanza nitangulize samahani sana, ila lengo na mazumuni ya kuja hapa, kuna maneno ambayo yanasambaa mtaani na si mazuri kwetu, na wala sijui ni nani ambaye ameyasambaza maneno haya, na nimeona si vema maneno haya yakakufikia wewe kabla mimi sijafika kwako. Maneno ambayo yanazungumzwa kwamba mimi natembea na shemeji yangu, na kaka, unajua fika mimi ni mdogo wako ambaye jinsi gani ninavyokupenda na jinsi gani shemeji ninavyomchukulia. Upande mwingine shemeji kama mama yangu, upande wa pili ni baba yangu. Nimelelewa kwenye mikono yako mpaka natoka nyumbani kwako. Kaka yangu, nakuomba maneno yakikufikia yachukulia kawaida, kwa kuwa unanijua fika sana mdogo wako, jinsi gani nilivyo Misigaro. Sikuwahi kuonyesha nidhamu mbaya tangia unakabidhiwa mikononi.
Umemaliza?
Ndio hivyo tu kaka.
Kwanza nikupe hongera sana. Yaani hapo naamini We ni kweli unazijua dharau,